Kama tunavyojua kwamba zoezi la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la wapiga kura awamu ya pili tunategemea lianze siku ya tarehe 2 na kumaliza siku ya tarehe 4. Lakini kwa sababu zoezi lenyewe ni zoezi ambalo pamoja na kwamba ni la kisheria na kanuni zake na lina miongozo yake, pamoja na hivyo elimu inahitajika ili itusaidie pamoja na miongozo na sheria na mengineyo katika kuleta ufanisi wa zoezi lenyewe. Kwa maana hiyo basi, nishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi pia kwa kutuandalia mafunzo mahususi ili kutuwezesha kutekeleza kazi hiyo muhimu sana kwa taifa katika kiwango cha ufanisi. Wajibu wenu ambao nakuombeni tuzingatie sana, kwanza ni kushiriki kikamilifu katika mafunzo haya kiakili, kimwili na kila jambo ambalo litasaidia tuweze kufahamu lengo na madhumuni, tuweze kutekeleza jukumu hili muhimu katika ufanisi wa hali ya juu kama taifa ambavyo limekusudia. Katika mada chungu nzima zitazungumzwa katika kikao hiki, katika semina hii au mafunzo haya ambayo yatatuwezesha kufanikisha zoezi letu. Kwa hivyo nakuombeni tuulize, pa kutenda tutende, tuhoji, tuchangie, tujadili na baadaye tutoke na ari moja ya kuhakikisha kwamba zoezi letu linakwenda vizuri.
Na mlango mkubwa huu wala tusiiforce sana, ukiweka tu inafunga printer, sawa eh? Kwa hiyo tukifungua printer, mambo ya kuzingatia, tuzingatie, je, mna wino ribbon. Lakini jambo lingine muhimu, kuna hii geji hapa. Hii geji lazima uhakikishe kwamba iko katika sehemu inayoandikwa maxi, sawa? Isije ikakaa sehemu ambayo kwamba labda ni 20 24 ukasema basi ni na print hivyo hivyo. Hapana. Hakikisha kwamba iko katika sehemu ya max kwa sababu kinazunguka hichi. Kiweke kwenye maxi, sawa eh? Hakikisha kwamba je, wino wako umetulia, sawa eh? Ushatulia vizuri na wino nadhani tutafahamisha baadaye jinsi ya kuingiza. Sawa eh? Then baadaye tuna kadi zetu, je, zipo katika mlango wake wa kadi? Sawa eh? Kama kadi zipo, na hakikisha kwamba kadi hazina vumbi. Uingize kidogo, umetulia na unahakikisha max yako ipo katika hali ya max, una ifunga printer yako, sawa eh? Then kilichobakia ni kesi ya kadi, sawa?
Fomu namba 5B ni ombi la kufuta taarifa za mpiga kura. Taarifa za mpiga kura anayetaka kufutwa kwenye daftari. Kwa hiyo tunajua kwamba watu tayari washakuwemo katika daftari, kwa kuna sababu zitapelekea baadhi ya watu waondolewe katika daftari.
Hakikisha unanawa mikono yako kwa sanitizer vizuri sana. Lakini kutakuwa na sabuni za kutosha kabisa. Sabuni zitumike kwa kunawia mikono. Tunatakiwa tutumie kwa sekunde 20 kunawa, sio? Kabla ya kuosha mikono yako kwa maji. Na kutakuwa na ndoo za maji. Kila kituo tutakuwa na ndoo 4. Ndoo 2 kwa ajili ya wanaume, mstari wa wanaume, na ndoo 2 kwa ajili ya mstari wa wanawake. Kwa nini ndoo 2? Ndoo moja itakuwa na mfereji, ndio, na ndoo moja ni kwa ajili ya kukingizia yale maji. Tunaelewana? Kwa hiyo mteja atakapokuja lazima afike pale anawishwe kwa sabuni na maji ya kutiririka. Naeleweka? Lakini wakati huo tutakuwa na tishu. Sawa? Tishu zitakuwepo za kutosha. Hakikisha mtu amefuta maji yake na tishu ameihifadhi sehemu salama. Kwa watendaji wetu wote watakuwa na barakoa. Tutaelekezana baadaye, kila afisa atapewa utaratibu yategemea na barakoa tutakazoletewa. Kuna barakoa kwa kanuni za afya hutaki kuzivaa zaidi ya masaa 4, si ndio? Hakikisha umevaa barakoa wakati wote ambao unahudumia. Tunaelewana? Lakini wakati huo huo tutakuwa na gloves. Hakikisha, sawa, gloves zipo za kutosha. Hakikisha unavaa gloves wakati wote wa kazi.
Hakikisha unavaa barakoa, unavaa gloves, sanitizer zipo, si ndio? Lakini pia hakikisha wakati wote watu hawakaribiani. Unahudumia mteja, jaribu kukaa umbali kidogo, ndio. Wakati unamhudumia mtu, jaribu sana kumshauri avae barakoa kama anayo. Kuna watu wanavaa barakoa tofauti, mwingine anaishusha anavaa kwenye mdomo tu, pua haivai vizuri, si ndio? Akienda chafya vimaji maji vinaruka, si ndio? Wakati mtu kama hajavaa barakoa, maana yake si rahisi kwa dakika chache mtu anaweza kwenda chafya au kukohoa akaziba mdomo wake, ndio. Kwa hiyo shauri, mwambie tafuta japo kitambaa jifunge, alafu tuje tufanye huduma.
Hongereni kwa mafunzo. Nimeshamaliza darasa eti? Mko makini? Ya, na mimi naamini wala sina shaka na nyinyi. Ni wangapi walishiriki uboreshaji uliopita? Hawa wawili naamini kwa idadi ya watu wote hao ni asilimia kubwa kwamba mlishiriki. Kwa hiyo hapa mnafanya refreshing. Si ni kweli jamani? Na ukizingatia mazingira tunayoonywa na Wizara ya Afya kwa Jamhuri ya Muungano na kwa upande wa Tanzania Zanzibar, ni kwamba tutakiwa kukusanyika kwa muda mrefu na ikiwezekana tuepuke msongamano isiyokuwa ya lazima, si ni kweli? Kwa hiyo kama mna refresh na mnaenda haraka inapendeza, maana hata hilo ndio kusudi la tume. Hatutaki zoezi hili likazalisha matatizo kabisa kabisa, hilo ndio kusudi, kwa sababu tume ni sehemu ya serikali na serikali ni mlezi wetu sote, si ni kweli jamani? Na serikali anahakikisha usalama wako kama mwananchi kwanza. Sasa kama mmejifunza vyote na mmeelewa, mimi ninafurahi. Ni nani mnayemwandikisha? Akija mtu ambaye ana Azam ID, hutaki kumwandikisha. Sawa jamani? Kwa sababu yeye anatimiza masharti ile sheria ya Mzanzibari mkazi. Kwa hiyo jamani, tujitahidi. Zingatieni mlifundishwa na walimu wenu wazuri kabisa, walifundishwa wakaiva. Na ukiwa kituoni kafika muda wa kufunga kituo, kama kuna watu wapo nje, usiwakatalie kuandikisha. Sawa jamani? Vituo mnafungua saa ngapi? Mnafunga
12.
Lakini niwaombe tu zingatieni yale ambayo mmefundishwa. Mimi nitajidai nikirudi kule nikiona daftari linalotoka Pemba, taarifa za watu wa Pemba zimekuja vizuri, yaani mimi nitajivuna sana. Ninaomba kama mlivyofanya wakati uliopita, fanyeni tena vizuri namna hiyo. Sawa jamani? Bango mshale kuonesha kituo chako kilipo, usisahau kuliweka. Bango la kituo usisahau kuweka, sawa eh? Basi mimi niwatakie heri takapokuwa kwenye vituo vyenu, customer care kama mlivyosisitizwa. Mungu awabariki na Mungu awatunze. Asante sana viongozi.
Katika kufikia lengo hilo, yani la uandikishaji wa wapiga kura na uboreshaji wa taarifa za wapiga kura kwa awamu ya pili, matayarisho tumeyafanya ili kufikia katika ufanisi. Miongoni mwa matayarisho ni pamoja na upokeaji wa vifaa. Tarehe 25 mwezi huu wa 4, nimepokea vifaa ambavyo vitatumika katika zoezi kwenye mafunzo ambavyo ni BVR kits, fomu tofauti tofauti ambazo zitatumika katika uandikishaji, na mambo mengine, vifaa vingine ambavyo vitatumika wakati wa kutoa mafunzo kwa watendaji wetu. Kwa bahati nzuri vifaa vyote hivyo tumepata katika hali ya usalama na tumeviweka katika hali ya usalama, na baadaye vingine tumeshavisambaza kwa ROs wetu, yani maafisa waandikishaji wa wilaya, ili tayari kufikia itakapofika tarehe 2 mwezi wa 5 tuweze kuvitumia vifaa hivyo katika zoezi ambalo limekusudiwa. Kwa bahati nzuri mpaka sasa hakuna kilichokosekana na kila tulichokipanga kinakwenda vizuri. Awamu hii ya pili ya uandikishaji na uboreshaji wa daftari, pia tutatumia fursa ya siku hizi hizi tatu katika kuweka daftari la wale walioandikishwa mara ya mwanzo kuliweka wazi ili kuangalia kama kuna dosari yoyote ile, na pamoja na uwekaji wa pingamizi kama zitakuwa zinatokea. Katika suala hili la uwekaji wazi daftari, tutatumia vitu vile vile vya uandikishaji tulivyotumia mwanzo. Na katika zoezi hili la uboreshaji na uandikishaji ya awamu ya pili, kwa sababu tunategemea kwamba ni wale tu ambao walikosa sifa kipindi kile au hawakuwepo kutokana na dharura kipindi kile ndio watakaoshiriki kipindi hiki. Kwa hivyo badala ya vituo 135 tulivyokuwa navyo, Basi tutakuwa na vituo 18 tu. Kwa hivyo tunawaomba wananchi wetu washirikiane na sisi, wajitokeze katika vituo hivyo 18 ambavyo vipo katika ngazi ya jimbo. Tunaomba kwamba wale ambao tayari wamekwisha kuandikishwa kipindi kilichopita na wale ambao wana sifa za kuandikishwa katika daftari la Zanzibar au ZEC wasijitokeze katika zoezi hili. Zoezi hili linahusu wale tu ambao wamekosa sifa katika daftari la Zanzibar, lakini wamekamilisha sifa katika daftari hili. Wajibu wangu, naomba niwakumbushe pia kwamba tunaendelea kufanya zoezi hili, lakini pia tukiwa katika hali ambayo sote tunaelewa, tukiwa katika kipindi cha maradhi yaliyojitokeza ya COVID-19. Kwa hiyo ni vyema, ni busara tuchukue kila hadhari kadri inavyowezekana, pamoja na sisi kufanya juhudi, lakini kila mtu achukue juhudi yake wenyewe ili sote tuhakikishe tunashiriki katika uchaguzi mkuu unaokuja na tusiathirike kutokana na tatizo hili la corona na mengineyo. Nafikiri kutokana na wito wangu huo tutashirikiana na tutafanikisha swala hili muhimu la kidemokrasia katika nchi yetu. Asante sana.